Karibu kwenye Amplifier Special, amplifier ya kuchimba vitu bila kuishia juu juu. Ishi na sisi Jumatatu mpaka Ijumaa kila jioni saa 10 mpaka 12, Clouds FM 88.5 Dar es Salaam. Ripoti special kwa leo ni kuhusu biashara ya radio station, ambapo tumefata maelekezo ya wasikilizaji wengi waliotuandikia DM kutaka kujua mtaji wa kufungua radio station nchini Tanzania kwa sasa unafananaje. Na hii ni baada ya mwimbaji star wa Bongo Flava King mwenye ufalme wake Ali Kiba kutangaza kufungua radio station na kuanza kufanya kazi sasa hivi, na anakuwa msanii wa pili wa Bongo Flava kuanzisha redio. Mwingine ni mwimbaji star Simba la Masimba Diamond Platnumz. Amplifier inaye Jackson Joseph Mushumbuzi, mkuu wa idara ya ufundi kutoka Clouds. Huyu ndiye mtu sahihi wa kuanza kumuuliza maswali mengi. Ana uzoefu wa miaka kwenye hii industry na mikono yake imehusika kuanzisha na kuzisuka redio mbalimbali nchini Tanzania. Una experience ya miaka mingapi sasa hivi kwenye mambo ya radio?
Kwenye mambo ya radio sasa hivi na miaka 27.
Du, noma sana.
Hatari sana. Hongera sana.
E bana, gumzo kubwa sasa hivi ni Ali Kiba kufungua radio station yake. Na kikawaida of course tungependa kujua picha halisi.
Okay.
Mm.
Mtu akitaka kufungua radio station sasa hivi anahitajika kuwa na nini na nini, na mtaji wake sio chini ya kiasi gani?
Yes.
Okay. Sasa kufungua radio station kuna tegemea unataka kufungua radio station yenye kiwango kipi?
Okay.
Mm.
Sio kama unanipata vizuri hapo.
Nakusikiza.
Kuna radio za viwango vya chini ambazo unaweza ukatumia hela kiasi fulani tu kwa kununua vifaa vya kawaida na radio ikaweza kwenda hewani, lakini ikawa na viwango vya chini. Lakini sasa ukizungumzia uwekezaji wa radio ya kisasa, sasa hivi radio unaona zinakwenda zinakuwa ni kwenye FM mtu anaweza kusikiliza, lakini vile vile anaweza kuiona kwenye YouTube.
Mm.
Tunasema ni radio vision, si ndio?
Mm.
Unaona radio nyingi za sasa, wawekezaji wa sasa ndo wanakwenda katika misingi hiyo. Kwa hiyo ukizungumzia hapo, maana yake unahitaji uwekezaji ambao ni kama utengeneze studio, uwe na studio ya kwanza ambayo inakuwa ni on air, uwe na studio nyingine ya kufanya production ya vipindi, uwe na studio nyingine ya backup in case kama una shida kwenye studio ya kwanza, studio ya pili unaweza ukaitumia ikaenda hewani.
Mm.
Kwa kiasi hicho vifaa peke yake kama unawekeza inahitaji uwe na si chini ya euro kama 90,000 au euro 100,000.
Euro 100,000.
Euro 100,000.
Hivyo ni vifaa vya studio tu kwa kuvinunua, na bado hujavisafirisha, hujavilipia kodi.
Mm.
Euro 100,000 kwa leo, mzungu anasema hapa amna, sio bilioni.
Bilioni ngapi?
Milioni kama 200 na hivi.
Hiyo inakaribia milioni 300 hii.
Yes, euro 100,000 kwa leo ni kama milioni 278 hivi.
Okay.
Unaona, almost 300.
Kama
Sasa hiyo hujaweka kodi na bado hujaweka gharama zingine ndogo ndogo. Kwa hiyo inaweza ikawa imeenda zaidi ya hapo, lakini kununua tu lazima uwe na hiyo hela cash.
Hiyo ni redio ya viwango vya chini vya kawaida
Ya kisasa.
Na hiyo radio ya viwango sasa vya juu,
ya kisasa,
Mm.
ambayo hiyo ndo top notch.
hiyo inaweza ikawa top.
Okay, number 1 yani.
Yeah. Number 1.
Okay, nje sasa hiyo hapo umezungumzia vitu vya studio tu.
Hiyo ni studio peke yake, na ujue ukiwa na studio unahitaji uwe na jengo. Aidha uwe na nyumba yako au uwe umekodi.
Mm.
Yeah.
Ukikodi jengo ni lazima uwe na generator. Sasa nadhani gharama za kukodi nyumba, tuseme ukichukua radio station nyingi zinapatikana Mbezi Beach, ziko Masaki no, not Masaki, Mikocheni I mean.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kujua viwango vya kukodi nyumba ya Mikocheni, au ukitaka kununua unaweza kujua sasa hapo wewe ukanisaidia viwango vya nyumba za Mikocheni, aidha kupanga au kwa kununua zimesimama kiasi gani.
Na generator mara nyingi ni la ukubwa kiasi gani na linaweza lika cost kiasi gani?
Kulingana na ofisi nyingi inabidi uwe na, kwa mfano kuendesha kituo cha radio station kama hicho Inabidi generator iwe na ukubwa. Generator zinapimwa kwa ukubwa wa tunaita kilowatts au kilovolt ampere, isiwe chini ya kVA 50.
Kilovolts. Yeah. Ehe. Ambao hiyo inacheza kwenye bei gani?
Hiyo inacheza kwenye milioni, sana sana zinaenda kwenye dola, lakini inacheza kwenye labda tu milioni 45.
Okay.
Yeah.
Hivi na hizi nyumba ambazo unazungumzia, si kwa sababu umesema inatakiwa ziwe studio mbili afadhali, si ndio?
Tena tatu, yani uwe na studio mbili, hizo ni main. Moja ni standby, alafu nyingine ndio inakuwa on air.
Okay.
Okay.
Hivi.
Sasa hizo studio inabidi uwe umezitengeneza na zenyewe kuiwekea mifumo ya kuzijenga zisiwe zinakuwa na mwangwi au mtu awe nje aweze aiwe nasikia sauti inayotoka ndani.
Ehe.
Kwa hiyo utengeneze kitu kinaitwa chumba, ukibadilishe kiwe na soundproof. Kiwe kinaweza uwezo wa kufyonza ile sauti isiende kugonga kwenye ukuta halafu ikarudi. Kwa hiyo kwa kitaalamu tunaita ni soundproof. Hayo material tunayofanya kwenye chumba.
Okay.
Yeah.
Na hapo chumba kimoja inaweza ikawa kama shilingi ngapi kutengeneza tu kimoja?
Kimoja kwa gharama za sasa za kawaida, kwa sababu material ni nyingi, kinaweza kukosa kama milioni 15.
Okay. So kwa vyumba vitatu hapo obvious milioni kama 40 na.
Okay. 45 hiyo.
Kwa vyumba vitatu uzungumze kama milioni 45.
Hatari.
Alafu vile vile uviwekea air condition
50 fulani hivi na
kila naam.
50 fulani hivi na ushe.
Unaweza yani ina maana studio tatu uwe na milioni kama 55
Okay. Hivi sawa.
utakuwa umekamilisha.
Na hapo tumezungumzia ya ndani sasa, ya studio.
Yeah.
Twende nje sasa.
Ma transmitter.
Transmitter, antenna.
Sasa ukizungumza vitu vifaa vinavyotumika kurushia matangazo ambayo vinaitwa transmitters sasa.
Ehe.
Hizo sasa lazima, kwa sababu vituo vya kurushia matangazo ya FM vinakaa nje ya mji. Kwa mfano kama unavyoona Dar es Salaam tuna vituo kama Kisarawe, tuna Kifuru, alafu tuna Makongo.
Ehe.
Na kingine cha nne tuna Sarasara. Kwa hiyo ni lazima uwe umefunga mitambo yako katika vituo hivyo. Sasa utahitaji mnara, aidha ukodi au ujenge mnara wako mwenyewe.
Mhm.
Hiyo ni ya kwanza. Sasa ukiwa mnara ni wa kukodi, gharama nyingi zinaeleweka, ambavyo unakuta labda mnara mmoja kwa sasa, rate za sasa unaweza kukuta dola 2,000 kukodisha mnara kwa mwezi.
Kwa mwezi. Yaani hapo unaweka antena yako tu kwenye mnara pale.
Hapo umeweka antena, aidha mtu anakuchaji na umeme hapo, anakuchaji dola 2,000.
Ambao ni kama hiyo dola 2,000 leo ni milioni 5 na.
Kama milioni 5 na maana yake umelipia upangaji, unalipia na gharama za umeme kama atakuchaji na umeme.
Kwa hiyo generator la mnara ni juu yake kila kitu.
Hapo kwenye kukodi, ukimlipa hiyo generator inakuwa ni juu yake.
Na mlinzi.
Sasa kama unataka sasa kuwa na mnara wako mwenyewe, ni lazima uwe na mnara wako mwenyewe.
Ehe.
Tuseme kwa bei za sasa, labda mnara kutoka China, mnara wa mita 60 una range kwenye dola kama dola 30,000 kwa kununua kule
China hiyo milioni kama 76 plus.
China. Sasa uje usafirishe, ulipie kodi, uje kujenga, maana yake unahitaji uwe na milioni 150.
Du, mpaka wakufikie.
Kama unataka mnara kama mita 60 au 70, uwe na milioni kama 150, ujenge, uwe umeusimamisha, uweke aidha unaweka shelter, ile nyumba ya kuwekea vifaa, hiyo hesabu unahitaji 150. Labda uweke generator kama ulivyosikia tumesema generator unaweza kununua generator labda ya milioni 35. Ukiweka generator hiyo pia utahitaji kuwa na vifaa sasa vya kurushia matangazo hayo ambazo ni FM transmitters.
Ehe. Ehe, na transmitter.
Maana yake uwe na transmitter, aidha uwe na transmitter moja, antena zake, na vitu vingine vya kulinda umeme, tunaita kama stabilizer hivi, kukuguide kwenye umeme kama kutakuwa na shida na nini.
Ehe.
Hivyo vyote na vyenyewe kuvinunua, kwa sababu vifaa vyote vinauzwa Ulaya hivyo vya kurushia matangazo.
Eh.
Tunazungumzia uwe kama na dola 30, kama na euro, kwa sababu hivi inakwenda kwa euro Kama euro 35,000.
Euro 35,000 kwa leo ni kama dola 38,000, kama milioni 97, milioni 100 hivi fulani inaonekana.
Sasa hiyo umenunua, hujalipa kodi sasa.
Okay.
Unaona?
Kwa hiyo transmitters zinatakiwa ngapi?
Transmitter kama mtu mwenye uwezo lazima awe nazo mbili kwa ajili ya backup. In case moja imekuwa na shida, nyingine inaweza kwenda hewani mara moja.
Okay. Na hiyo ambayo umezungumzia hapa ni ya mkoa mmoja peke yake, kwa sababu kwa mfano kama Alikiba amefungua Zanzibar, inasikika Dar, inasikika na Pwani pia.
Sasa hiyo inayosema ni kwa Dar es Salaam peke yake. Huo ni uwekezaji wa sehemu moja, ambao sehemu moja unahitaji studio.
Okay.
Ukishasema una kwa sababu license zina aina. Aina ya kwanza ya license ambayo wanatoa mamlaka ya mawasiliano ni license ya wilaya au mkoa mmoja ambayo inaitwa district license.
Okay. Okay.
Yenyewe inakuruhusu kuwa Dar es Salaam peke yake. Sasa kama ukiupgrade sasa kutoka kwenye license ya mkoa mmoja, wanaweza kukupeleka kwenye license nyingine ambayo unapewa mikoa mingine 9, inaitwa region. Ndio inaweza kukupeleka sasa nje ya hapo. Sasa maana yake hiyo mikoa mingine utahitaji miundombinu ya kusafirisha hiyo signal yako ambayo unaizalisha kwenye mahali ambapo upo, kama uko Mikocheni, uko sehemu gani.
Yeah.
Maana yake hiyo signal inahitaji iende Zanzibar, kama inatakiwa iende Rufiji. Sasa hiyo ni habari nyingine, lazima utumie miundombinu nyingine sasa, either utumie mifumo ya kisasa ya fiber ama utumie miundombinu ya satellite kupeleka hiyo mawimbi yako Zanzibar na kuyafikisha Rufiji. Na vile vile kule Rufiji utahitaji mnara, utahitaji transmitter nyingine na antena ili uvifunge pale viweze kurusha matangazo katika eneo lile, kwa sababu matangazo haya ya FM hayawezi kwenda mbali.
Okay.
Ndio maana unaona kuna masafa ya mkoa na mkoa.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ukienda mkoa mwingine lazima uwe na mnara wake, uwe na transmitter yake.
Okay. Bana noma sana.
Yeah.
Hivi ile leseni kwenye TCRA unaweza kuwa unalipia shilingi ngapi kwa mfano kwa mkoa mmoja kwa mwaka?
Sina hakika, lakini sio kubwa. Na nadhani kwa sasa hivi kwenye mabadiliko ya sasa haitakuwa zaidi ya zamani ilikuwa ni dola 3,000, lakini kwa sasa hivi sina uhakika mpaka kuingia kwenye mifumo ya TCRA kuangalia, lakini inaweza izidi kwenye milioni 5 kwa mkoa mmoja, iko chini hapo.
Okay. Okay, zamani ilikuwa dola 3,000, kwa hiyo sasa hivi ni kama milioni 7.
Ila sasa ukizungumzia regional sasa ndio inakwenda kwenye milioni 35 na point hivi.
Na leseni inalipiwa kila baada ya mwezi au?
Okay.
Hapana, license unalipia kwa mwaka.
Okay.
Okay, na kitu kingine, kwa mfano hizi frequency waga tunaona kama zinakuwa ni dili sana kama hazijafika 90.
Yeah.
Yaani ukipata labda 88.5 ni unyama kabisa. Ikifika 90, 90 point something waga inaonekana sio unyama sana. Na je, zinatofautiana kwenye price pale ambapo unataka kuzinunua TCRA?
Hazitofautiani. Bei ni bei ya license ni ile ile. Kwa sababu kwanza hakuna license ya kusema nunua frequency. Ile unapewa ni license ya kurusha maudhui, inaitwa content license, unaelewa?
Okay. Yeah.
Sasa ile ukipewa ile sasa ndio unakuja kupewa masafa sasa.
Okay.
Masafa inategemea kwenye mkoa ambapo upo. Je, kwenye ile ambayo ni 87.8, 87.5 mpaka 108. Je, haya masafa ya chini ya kuanzia 87 yapo? Kwa sababu kuna watu wengi walitangulia. Kama walitangulia unakuta masafa yameshachukuliwa na watu wengine. Kwa hiyo kuna wanaangalia masafa yaliyopo ndio unaweza kupata.
Okay. Sawa sawa. Na kwa kumalizia, kuna zile radio waga zinazimwa usiku saa 6 na nyingine zinafanya 24 hours. Kuna utofauti wowote kwenye masuala ya malipo na leseni?
Hiyo wakati unaomba leseni kuna kipengele, kuna kifungu pale kinakuuliza kwamba una operate kwa muda gani, ni 24 hours au labda una operate masaa 12 hiyo. Kwa hiyo tunaulizwa kipengele hicho.
Okay.
Lakini kwenye leseni hakuna utofauti. Leseni kwa sababu inayotolewa inatolewa ni ya kurusha maudhui tu.
Kwa hiyo haitofautiani na yule anayekwenda masaa 24 na yule ambaye anakwenda masaa labda 12 au masaa 6.
Okay.
Yeah.
I say, my brother Jackson, tunakushukuru sana kwa ushirikiano wako kwenye Amplifier Clouds FM.
Oh yeah.
Nawashukuru sana pia na nawapongeza kwa kazi njema mnayoifanya. Mungu awabariki sana.
Amen. Tunashukuru sana brother.
Asante.
Asante.
Haya.
Vipi babu? Redio.
Sasa hapo hizi hesabu za Jackson amepiga, hatujazungumzia kuwalipa watangazaji mmoja mmoja, watayarishaji, walinzi, hujanunua sio magari kwa ajili ya kufuata habari na watangazaji
Yani hiyo ni mwanzo wa shughuli kwanza. Sio poa. Afu sehemu mbalimbali.
sehemu mbalimbali.
Na hapo tumepiga hiyo ni hapa Dar es Salaam.
Ni ya mkoa mmoja peke yake.
Mkoa mmoja. Sasa pata picha, unaenda hizo transmitter unazifunga kila mahali.
Unyama lazima uwe mwingi.
Shughuli ni kubwa, ni pevu.
Mpunga ni mrefu.
Hatari. Natamani tungempata Harmonize. Inawezekana hii ndio reason why aliona avumilie kwanza. Unajua na yeye pia alisema anataka kuwa na redio eh?
Yeah. Kwa hesabu ya haraka haraka kwa alichokisema Jackson, kama mmiliki wa redio ambaye anaanzisha redio anataka kuwa na mnara wake mmoja, hesabu ya hivyo vitu vichache alivyovisema inaweza kuzidi milioni 700, inazidi milioni 700. Hiyo ni kama mmiliki wa redio atataka kuwa na mnara wake mwenyewe, ndio hesabu zinagonga zaidi ya milioni 700 kwa haraka haraka, kwa sababu kuna vitu vingine hatujavisema hapa ndani. Lakini kama mmiliki akitaka kuwa anakodisha mnara kama redio nyingi zinavyofanya, inamaanisha gharama za mnara zitapungua. Maokoto yake yatagonga kama milioni 628 hivi kwa kuanzia. Hiyo inajumuisha na ada ya dola 2000 kwa mwezi kwa mwaka mzima kukodisha mnara. Hii ni Amplifier Special ya Clouds FM. Hapa Millard Ayo, hapa Frida Amani. Ikumbatie kila Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 10 jioni mpaka 12, Clouds FM 88.5 Dar es Salaam, 88.1 Mwanza na Arusha, 104.4 Dodoma. Frequency nyingine za jinsi ya kuipata Clouds unaweza ukatazama kwenye page ya Clouds FM TZ kwenye Instagram.